Mume wangu.
Hivi unajua mimi nakupenda sana mke wangu,
Najua mume wangu. Sina mashaka juu ya hilo.
lakini kuna vitu ambavyo naviona kabisa sivielewi.
Kama vitu gani?
Yaani kuna mambo nimeyafuatilia na imeonekana dhahiri kabisa una mahusiano na mtu mwingine
Mtu gani?
zidi yako, kwamba una mahusiano na mtendaji.
Mimi? Mtendaji? Swedi. Swedi, umenichoka? Unanitafutia sababu? Mimi zee kama lile nalipeleka wapi? Kama umenichoka bora uniambie, unanitafutia sababu? Swedi, wewe ni wa kuniambia mimi natembea na mzee kama yule? Kweli? Mume wangu, hizi habari wewe umezitoa wapi?
Sina maana hiyo kwamba nimekuchoka.
Sasa
Taarifa nazozipokea na mienendo nayokuona kati yako wewe na mtendaji ndio inanipa mashaka mimi.
Swedi, umeanza kuwa unasikiliza maneno ya watu mume wangu. Unakumbuka kipindi tunafunga ndoa tuliambiana nini mimi na wewe? Tuliwekeana kabisa tusisikilize maneno ya watu Swedi. Kweli leo umeanza kusikiliza maneno, tutafika kweli Swedi? Tena wakunisingizia na mzee kama yule Swedi. Swedi, umeanza kuwa unasikiza maneno ya watu Swedi, au umenichoka? Swedi, nakuuliza umenichoka? Kama umenichoka niambie Swedi, nirudi kwetu. Hapana Swedi, hapana. Wewe sio kuniambia mimi natembea na yule mzee.
Sasa mke wangu, basi
Swedi, mimi mzee yule si sawa na baba yangu kweli Swedi, jamani wewe ni wa kunisingizia mimi. Swedi, niende kwetu.
basi basi
Hata kusikiliza maneno ya watu mume wangu, mimi nakupenda.
basi
Swedi jamani wewe.
basi, naomba nyamaza,
Nimeumia Swedi. Swedi nimeumia. Unaniuma sana Swedi mimi. Yule mzee mtu mzima ni kama babangu. Usisikilize maneno ya watu Swedi.
nyamaza, nyamaza.
Nakupenda, acha maneno ya watu Swedi.
Na basi basi basi, hebu naomba nyamaza.
Nimeumia sana Swedi, nimeumia Swedi.
Naomba nyamaza. Basi basi.
Msaada! Kaza tabibu. Nesi! Bata!
Zawadi.
Mgonjwa ni nani yako?
Ni mdogo wangu.
Ah, okay, pole sana.
Asante.
Hauna ndugu wengine?
Hapana, tupo wawili tu hivyo hivyo.
Okay. Kwanza ni kutoe wasiwasi. Tumejaribu kuchukua vipimo vyote vya mgonjwa, lakini amegundulika ana uvimbe kichwani.
Zawadi, zawadi.
Lakini usiwe na shaka, kwa sababu ugonjwa huo unatibika kabisa. Akifanyiwa operation tatizo lake litakwisha kabisa na atarudi kuwa vizuri. Na vizuri umefika hapa, kwa sababu ugonjwa huu kama ungeenda hospitali za rufaa pengine ungechajiwa milioni 5 mpaka milioni 7, ila kwa sisi hapa Efatha Mission tutakusaidia ile tatizo lako, utalipia milioni 2,300,000. Hivyo jitahidi kupata gharama za matibabu za awali, alafu baada ya hapo utakuja kumalizia.
Dokta, hiyo pesa ni nyingi sana kwa upande wangu. Sina chanzo chochote cha mapato cha kuniingizia hiyo pesa. Nahisi kama naenda kumpoteza mdogo wangu Zabibu.
Umesema ndo Zawadi eh? Zawadi usijali, kwanza una jina zuri, jina lako Zawadi. Nadhani hii pesa ni muhimu sana kwa ajili ya matibabu ya mdogo wako, na inatakiwa ujitahidi kadri uwezavyo, angalau hata upate nusu kwa ajili ya matibabu ya awali, afu baadaye utamalizia. Mimi nadhani sisi tumeamua kukusaidia kabisa Zawadi, usijali kuhusu hilo. Tutahakikisha tunamshughulikia mgonjwa wako na kuahidi atakaa vizuri, ila tu jitahidi kuhakikisha unapata hii pesa, kwa sababu pesa hii inakwenda kwenye vitu vingi sana. Mdogo wako tatizo lake lipo kichwani, kuna mambo mengi. Okay, jitahidi, Mungu atakusaidia.
Sawa dokta. Asante.
Okay.
Zawadi ya maisha ni maumivu haya, kila siku ni kivuli cha jana.
Tole nawe mfanya haraka tukanike nguo. Jua jenyewe lazima jamani.
Sasa kama unaona rahisi kupampu njoo na wewe basi. Mama wa ndundu.
Kumekucha. Kuna jipya?
Tena jipya, yani new. Hivi jamani, mmepata taarifa kuhusu mtendaji?
Mtendaji?
Mtendaji tena?
Nakwambia kafumaniwa.
We.
Yaani kama nilikuwepo nakwambia yule baba alivyoshika ile panga. Sasa sio mtu wa mchezo. Yaani amewakata kata, yani kama sijui nini.
Wazima kweli?
Wazima hapo amekufa. Hivyo wakati utakuwa mzima kweli wewe?
Na bora alivyopigwa mwenzangu. Fundisho kwa wanaume wengine hapa kijijini. Yule baba kwa kubeba wake za watu.
Kwanza ngombe mimi na kauli tulimpelekea ndundu Swedi. Akajifanya kama vile sijui afuatilii, eti heshini umbea sijui na nini. Kumbe katoka hapo, kaenda kushika panga kule. Yaani kama nilikuwepo. Yaani angenialika, nilisema angempiga yule.
Wacha wewe.
Eti kajifanya oh sijui na nini katoka titi titi. Ila yule baba kazidi malaya jamani.
Kwa kweli mtendaji ni malaya yule mbaba yule.
Yule baba
Na yale macho yake makubwa kantu watu.
na bora alivyopigwa.
Mbea lile baba lile. Hey.
Aibu hizi jamani. Lakini ndo akoma wewe mtendaji. Yaani ningekuwepo pale kama naiona hiyo show.
Hello. Ungefanya nini? Kama sio kukimbia tu, shoga yetu tunakujua.
We nikimbie, nikusaidiaje wewe Aisha wewe?
Unanisaidiaga mara ya mwisho. Ungekuwa unakuja pale pale tu tunaruka wote.
Mwaya huyu akienda kwenye ndugu zake namsaidia mara nyingi tu. Ngojeni sasa hivi. Sasa hivi na chota maji nishanikea.
Sasa ndoo hiyo basi.
Ungenisaidia pale nilipokuwa na Hamza. Mbona ulikimbia?
Jiandae na kwenda.
Na hizi nguo.
Tuweke maji tutarudia baadaye.
Kumiliki kompyuta ilikuwa ni ngumu sana, kwani bei zake zilikuwa juu mno, lakini sisi Power Brand Shop tumelirahisisha hilo. Unaweza kumiliki kompyuta kwa gharama ndogo sana, na kompyuta iko yenye viwango vya juu. Kwa shilingi 195,000 tu unaweza kupata laptop kompyuta, na kwa shilingi 199,000 unaweza kupata desktop kompyuta. Lakini pia tuna bidhaa nyingine nzuri kama vile hard disk drive, printer, game PlayStation, kamera, CCTV kamera na vifaa vyake. Tunapatikana Tabora mjini, barabara ya Salmini, na tugawe chemchem. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0746717282 au 0780717282. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram na Facebook ni @PowerBrandShop. Power Brand Shop, Ngosha wa kanda ya Ziwa.
Kimuona mtu anunui kompyuta, ujue ni shetani anafanya kampeni. Ununue kompyuta safi tena imara katika duka la Power Brand Shop.
Zawadi, oh zawadi, zawadi, oh zawadi, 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 pole, zawadi, zawadi. Yeah, mama, yeah, yeah. Zawadi, we zawadi,